Naitwa Dr. Thea Medard Ntara, mimi ni mbunge ninayewakilisha vyuo vikuu na taasisi ya elimu ya juu. Nimepata nafasi ya kuja hapa Mkwawa, chuo kishiriki hiki Mkwawa, ili kwanza kutuma salamu za Mheshimiwa Rais na zawadi kwa ajili ya kituo hiki cha afya. Kituo cha afya cha Mkwawa ninakifahamu muda mrefu, ni kituo kikubwa, lakini pia kuna changamoto nyingi sana. Lakini kwa leo nimekuja rasmi ili kutoa mashuka kwa ajili ya kituo cha afya. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, yeye mtazamo wake kwenye swala la afya ni mtazamo namba moja. Toka alipokuwa makamu wa rais alikuwa anazungumzia sana swala la afya kwa watoto, lakini pia kwa wanawake na watu wazima. Sasa safari hii akaona ngoja atupe wabunge wanawake mashuka haya ili tusaidie angalau kupunguza kwa kiasi fulani uhaba wa shuka. Tunafahamu kwamba wanazo, lakini tunafahamu pia hazitoshi. Lakini ameanza kwa kidogo. Kwa hiyo na mimi nikaona kwa sababu ni mwakilishi wa vyuo vikuu, nimeanza na UDOM, lakini leo nimekuja hapa Mkwawa nao nimewapa shuka kidogo ili baadaye hata tukipata nyingine wanaweza wakaongezewa. Lakini baada ya kufika hapa nimeambiwa kuna changamoto. Changamoto walizonazo kama unavyoona ndugu mwandishi wa habari, bado tunahitaji majengo. Hiki ni kituo kikubwa mno, lakini pia kinatakiwa kipande hadhi. Wameniambia kwamba hapa wanawake wanajifungua, lakini chumba cha upasuaji hakuna. Kwa hiyo utaona kwamba hiki kituo pia kinahitaji, vituo vyote vya afya Tanzania vinatakiwa viwe na chumba cha upasuaji. Kwa hiyo hapa hawana chumba cha upasuaji, lakini pia hawana chumba cha x-ray. Kwa hiyo unaona kwamba vile vyumba muhimu hakuna. Upasuaji hausaidii tu kwa kina mama wanaojifungua, lakini utasaidia hata kwa operation ndogo ndogo ambazo kituo cha afya kinaweza kuzifanya. Hivyo na mimi nimelichukua hilo na kwenda nalo bungeni. Mtu wa kwanza kumuona mimi ni Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Ummy Mwalimu ni msikivu. Ummy Mwalimu yule ni mama. Ummy Mwalimu ni waziri wa afya. Kwa hiyo naamini kabisa nikimwambia machangamoto za hiki kituo, tena yeye mwenyewe yule ninavyomjua anaweza akakimbia kuja kukiangalia mara moja, au kumtuma msaidizi wake waje waangalie, waone hizo gaps ambazo ziko katika hiki chuo, katika hiki kituo cha afya cha Mkwawa, waweze kusaidia kupunguza yale madhila yote yanayopata hiki chuo. Mimi baada ya kusema hayo niseme nashukuru sana ndugu mtangazaji, lakini pia niwaombe, hata nimeongea hapa na mkuu wa chuo na waganga kwa kile walicho nacho basi wakihifadhi na kutumia vizuri.
Naitwa Gertrude William Vahai, ni muuguzi mfawidhi kituo cha afya Mkwawa.
Endelea.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa kwa kuja kututembelea na kusikiliza changamoto zetu. Tunashukuru sana pia kwa ajili ya msaada wa mashuka ambao ametuletea. Kwa kweli kututembelea kwake imekuwa ni faraja kubwa sana kwetu, kwa sababu tunaona kabisa kwamba na sisi tunakumbukwa, tunathaminiwa. Kwa hiyo tunamshukuru sana, Mungu ambariki, aendelee kutukumbuka katika zile changamoto ambazo tumemfikishia.
Mimi naitwa Profesa Deusdedit Rwehumbiza, ni kaimu rasi wa Chuo Kishiriki cha Elimu Mkwawa MUCE. Leo tumepata faraja kubwa na heshima kutembelewa na Mheshimiwa Mbunge Daktari Thea Ntara ambaye ni mwakilishi wa vyuo vikuu. Kwa kweli ni heshima kubwa kwa maana amekuja kusikiliza matatizo tulionayo hapa kwenye kituo cha afya, lakini pia ametuletea zawadi na akatamka wazi kwamba anapata ushirikiano mzuri kutoka kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa akitetea swala la afya tangia akiwa makamu wa rais, lakini pia anapata ushirikiano mkubwa kutoka kwa waziri wa afya Ummy Mwalimu. Ameahidi kuendelea kututetea na kuvisemea vyuo vikuu vyote, si Mkwawa peke yake. Afya ni kitu cha msingi kwa maendeleo ya jamii, ni msingi ambao tusipokuwa nao shughuli nyingine za kiuchumi na kijamii haziwezi kwenda. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba amegusa sehemu ambayo itatusaidia kuendelea na shughuli nyingine za kiuchumi na kijamii. Tunamshukuru sana na kuendelea kumkaribisha Mkwawa.